Mtazamaji, niko na Shu Bi Shu, mtaalamu wa maneno yake, mtaalamu kweli kweli. Nikwambia mtaalamu, usichukulie poa, ngoja umsikie unapoenda kuzungumza naye maneno yake mwenyewe. Shu anakwambia kwamba yeye hapagawishi na watoto wadogo wa Mbagala. Shu, mambo vipi?
Mimi nashukuru salama kabisa ndugu mtangazaji.
Wema?
Kwema kabisa.
Furaha yako ni kuelekea kesho na watoto wa Mbagala ama furaha yako ni ipi?
Furaha yangu ni kwanza ni wazazi, tunaenda kusherehekea Mbagala na tunataka ushindi wa wazazi wa wilaya ya Ilala.
Mechi iliyopita nilikuona Shu bwana, pressure ilikuja hapa.
Pressure ilikuwa kubwa lakini tukaweka sawa, tukakaa sawa, sukari ikashuka.
Nilimuona Bicha Urembo bwana, lile goli lilipofungwa tu bwana Bicha Urembo kwanza alikuwa peko. Hapo sikujua kwani
Mama Cha Urembo alisimama, unajua mwenyekiti mpya, mwenyekiti mwenye makeke yake na mwenyekiti ambaye anaweza.
Mbona mechi hapa tutegemee magoli ya mapema au tutegemee shughuli wewe vile vile?
Magoli mapema kabisa. Dakika 45 mwanzo tayari tunakwenda kasi kama kasi ya Mama Samia.
Shu, tuachie na hayo sasa. Hivyo Shu ni Simba ama ni Yanga?
Mimi Yanga.
Shu bwana, Shu umeanza na wewe.
Mimi Yanga wala.
Wewe ni Yanga. Sasa Shu, tunategemea tuone mechi nzuri siku ya kesho na tunategemea kuona vijana wakiwa wamejipanga zaidi kuelekea katika mechi ya kesho. Nyie kama kamati ya michezo mmejipangaje hasa?
Maandalizi yake ni mazuri na tumejipanga vilivyo na bado tunaendelea na maandalizi ya michezo tayari hapa tunaendelea kama kamati tu ya michezo ya wilaya, ya jimbo na ya wilaya.
Shu, nikushukuru sana kwa sababu mimi na muda mwingi sana kuongea na wewe siku ya kesho. Kesho tutaongea sana na napiga story nyingi.
Kabisa sahihi. Tena baada ya ushindi ndio tutakuwa pamoja huko.
Asante sana Shu.
Asante sana.
Asante sana.